Chapa tuone.
Hapa tuna jambo la ukarimu na NMB Benki na ni jambo kubwa, na sisi kama wana Simba tunataka tusubirie tuone viongozi wetu wanatuletea ukarimu gani na NMB, kuna kitu gani kinakuja ambacho ni kizuri.
Niko na D Professional. Kwenye moja na mbili.
Na kama unajua Simba ni klabu kubwa, klabu kubwa inafanya vitu vikubwa, inaingia mikataba na mabenki, inaingia mikataba na makampuni makubwa.
Ni mambo ya mnyama. Ukisikia mnyama Simba ujue kuna jambo na NMB Bank.
Kwa hiyo Simba inafanya vitu vikubwa.
Kama uko mbali unasogea kwenye viwanja hivi, unakutana na mambo yetu ya Simba mnyama na NMB Benki.
Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Simba tuko hapa leo kuona ni nini ambacho timu yetu imetuandalia, ni kitu gani ambacho Simba wametuletea hapa. Kuelekea usajili wa msimu huu tunamshukuru pia Mungu kwamba usajili unafanyika, usajili mkubwa, usajili wa kuvunja mikataba, sio usajili wa kuchukua free agents.
Yes. Inajulikana kama NMB Benki.
Sisi tunavunja mikataba ya wachezaji na usajili ni mkubwa sana, na kwamba sio kwamba usajili tumemaliza, ni kwamba bado hatujamaliza, usajili ni mkubwa.
Safi.
Na kama unavyojua katika misimu hii miwili mfululizo Simba imekosa ubingwa, na kama tumekosa ubingwa tunakujaje? Tunataka kuchukua ubingwa wa Tanzania, tunashiriki mashindano ya African League na tena tunashiriki Champions League na tunataka tupate ubingwa wa Champions League. Wenzetu wamepeleka medali Ikulu, sisi tunataka tupeleke kombe Ikulu. Kwa hiyo maandalizi lazima yawe makubwa, lazima uchukue wachezaji wakubwa, lazima usajili wachezaji wenye viwango vikubwa, wachezaji ambao wanacheza kwenye timu zao ni wamekuwa wafungaji bora, wamekuwa ma MVP, na ndio hawa wachezaji ambao tunahitaji sisi na ndio tuliowachukua sisi. Kwa hiyo usajili ni mzuri na ni mkubwa, tunasubiria tu msimu uanze na kitu gani kitakuja kufanyika.
Pengine unaridhika na hawa wachezaji sasa ambao wanakuja, maana wanasema wengine wachezaji wanakuwa na injury ya muda mrefu kama Fabrice Ngoma.
Yes sir. Yes sir.
Hayo ni maneno ya wapinzani, na siku zote hawawezi wakafikia kizuri ambacho unakipata wewe.
Yes sir.
Sisi tunasema hivi, tunachukua wachezaji ambao ni bora, tunachukua Ngoma kwa sababu ana uzoefu wa mashindano yote, amecheza vilabu vikubwa na atakuja kutusaidia sisi kama Simba.
Yeah. Yes. Yeah.
Wao wanasema injury ni ya kwao wao, kwa sababu wao wanazungumza, hawawezi wakasifia kizuri cha kwetu.
Hapo kwa bezi vipi bamkubwa? Hapa. Ongezea kidogo, mjazie jamaa.
Sisi tunachosema ni kwamba wasubiri msimu uanze,